Huko Twitter kumeibuka mjadala kuhusiana na wasanii ambao wamefungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kutokujihusisha na shughuli za kisanaa kutokana na adhabu kali waliopewa hiyo, ikiwemo ya kulipa faini kwa milioni 3 kwa msanii Whozu, lakini pia kutokujihusisha na shughuli za sanaa kwa muda wa miezi 6, ambapo ni katika utekelezaji wa kanuni ya 64, na adhabu hiyo ilianza siku ya Novemba 4 mwaka huu 2023. Adhabu hii inatokana na Whozu pamoja na wenzake wengine wasanii wawili ambaye ni Mbosso na Billnass walioshirikiana pamoja katika wimbo wa Meyatimba, tena Meyatimba Remix, ambapo mnamo tarehe 2 ya Novemba waliachilia video ya wimbo huo, video ambayo imeonekana inakiuka maadili kutokana na uwepo wa ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 26 25 6J pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25 6F. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na Baraza la Sanaa la Taifa, wimbo huo baada ya kufungiwa, naibu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mwana FA ambaye yeye aliweza kushare taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Twitter masaa kadhaa yaliyopita. Na baada ya kushare taarifa hiyo, walikuja wadau ambao waliibuka chini wakahoji hoja mbalimbali kuhusiana na hicho. Mmoja wapo alikuwa ni mtu ambaye alicomment kwenye hiyo Twitter ya Mwana FA na kusema hivi, mfano BASATA wakifungia kazi ya sanaa, faida ya pesa zinazopatikana huwa inaenda kutumika wapi? Mwana FA alikuja akamjibu pale akamwambia, hapa unakwenda kama CIG, unakataa, unakwenda unakataa. Wengine walikuja wakacomment pale chini tofauti tofauti. Mmoja akasema watoto wanaanza kuongea maneno makali wakiwa wadogo sababu ya kusikia nyimbo za wasanii ambao hawajui kutunga ila wanataka pesa. Mwingine akaja akasema siku hizi Bongo Flava si muziki wa familia tena, huwezi sikiliza nyumbani, huwezi sikiliza kwenye, labda uwe peke yako, tabu tupu. Akaja mwingine akasema kwa hiyo mheshimiwa, je, tukizingatia maadili, tukiangazia ile unanitega ina maadili haswa kwenye kile kipande kinachosema mwanifurahia tu huko waone, alikuwa akinishikashika huku, je tunaweza kupractice tunachokihubiri? Huyo ni mmoja mtu ambaye aliuliza kuhusiana na wimbo ambao aliwahi kutoa FA. FA akaja akamjibu akasema washauri BASATA waifungie kaka, watakuwa wametekeleza majukumu yao na I promise you I won't complain fair. Mwingine akaja akamjibu akamwambia hauto complain kwa sababu sasa hivi muziki hautegemei sana, una shughuli nyingine. Kumfungia mtu kipindi hiki cha show na milioni 3 juu sio fair hata kidogo. FA akamjibu akamwambia unajua nina wimbo ulishapigwa marufuku kuonyeshwa kwenye TV enzi za sanaa, ndio kazi yangu pekee. Unafahamu pia nyimbo zangu zilishawahi kuzuiwa kupigwa kwenye mahali tegemezi kwa mwaka na nusu. Ulishawahi nisikia nalialia, nilivaa wajibu wa kulipia matendo yangu. Mwingine akasema kweli dunia ni duara, sijui watu wanataka nini hasa. People complain maadili kushuka, people also complain what give to act accordingly. Anyway, itakuwa na mimi na complain pia, ngoja ninyamaze. Mwana FA akasema afadhali umeona mambo ya ajabu kabisa mwalimu, ajabu sana. Sasa hizo ni tweet ambazo zimeibua hoja na kumfanya Mwana FA akazijibu kwenye posti ambayo alitweet huko Twitter baada tu ya Whozu, Billnass pamoja na Mbosso kufungiwa kupitia wimbo wa Meyatimba. Mbosso na Billnass wao wametozwa faini ya milioni 3, lakini kila mmoja atafungiwa kujishughulisha na kazi ya sanaa kwa muda wa miezi 3, na wote wameanza kutumikia adhabu zao au wataanza kutumikia adhabu zao tarehe 4 ya Novemba. Sasa mpaka sasa tunafuatilia kusikia kutoka kwa Whozu, Billnass lakini na Mbosso pia, na kuahidi uendelee tu kufuatilia Ayo TV na Millard Ayo kwa ajili ya taarifa zaidi, kwa sababu tunaingia kazini kwa ajili ya hili.